Ndugu yangu hapa Nsajigwa Senior, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Stori ni nyingi sana za kimichezo. Kuna hii taarifa ya Stephane Aziz Ki kurejea Jangwani, kwamba inasemekana hana furaha, hapati muda wa kucheza huko alipo. Ni kweli kwako Nsajigwa? Kwanza tuanzie na salamu, anasema salamu ndio kitu cha muhimu. Upo vizuri bwana?
Mimi niko vizuri, yuko upande wako.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, Mungu anasaidia, sijui kwa upande wako wewe.
Mimi nashukuru Mungu bwana, ndugu yangu.
Jambo la heri sana hilo.
Bwana sawa, tuanzie kwa Stephane Aziz Ki ambazo taarifa zinaeleza anahusishwa kurejea Jangwani. Kwako ni sawa Young Africans kumrejesha Aziz Ki Jangwani, nafasi yake bado ilikuwa inaonekana
Yeah, tangu ameondoka yeye Yanga hajaweza kupata mbadala sahihi wa Aziz. Mbadala kwa maana ya mtu ambaye anaweza akacheza nafasi kama ya kwake, lakini mbadala kwa maana mtu ambaye anaweza akafanya majukumu kama ambayo alikuwa anafanya Aziz Ki, lakini pia mbadala kwa maana ya kwamba namna gani ambavyo mchezaji mwingine anaweza akatoa kile kitu ambacho Aziz alikuwa anakitoa. Nafasi kwa maana ya kucheza kama inside 10, lakini pia kuna muda Aziz ashatumia kama false 9 ule msimu ambao anakuwa top scorer. Kwa hiyo mtu ameonekana ni ngumu kupatikana ndani ya Yanga. Lakini mtu ambaye pia anaweza akachangia magoli mengi kwa msimu imeonekana kuwa ni ngumu. Ule msimu ambao Aziz anakuwa top scorer alifunga mabao 21 na assist 8, mchango ambao 29. Ilikuwa ni mchango mkubwa sana wa magoli almost 29, ambao ni mengi sana kwenye michezo 30 ya ligi. Sasa tangu Aziz ameondoka kwenye hiyo nafasi hajapatikana mtu ambaye akafanya hivyo. Alikuja Mohamed Doumbia ambaye iligoma mapema sana, ikabidi aweze kuondoka. Kwa hiyo in case Yanga wanamrudisha, kwangu mimi naweza nikawaelewa, kwa sababu ukiangalia sokoni hivi sasa, wakati hawa kina Azizi wanakuja, kina Jean Charles, sijui kina Pacome, walikuwa wanakuja na zile title za kwamba ni MVP wa ligi labda Ivory Coast, sijui Nigeria.
fulani Coast, sahihi.
Sasa misimu hivi karibuni hawa ambao wanakuja na hizo title wengi ni wa kawaida. So Aziz sio Pacome tena.
Sawa.
Mfano amekuja mtu kama Jean Charles Ahoua. Jean Charles sifa ambayo alikuwa nayo ni mtu ambaye anaweza akacontribute magoli kwa kufunga yeye. Lakini pale ambapo utahitaji ubunifu atengeze nafasi nyingi za kutosha kwenye mchezo wa kawaida mara nyingi ni ngumu. Sana sana set piece ndio zinamsaidia kutengeneza nafasi. Kwa hiyo mwingine alikuja hivi karibuni ni Celestin Ecua. Naye ametoka sasa, msimu uliopita alikuwa na msimu mzuri sana, lakini amekuja Yanga tumeona wote kilichotokea. Sasa sokoni ni kugumu kupata wachezaji wa daraja kama la Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo nikisikia Yanga anataka kumrudisha mimi naelewa.
Unaelewa na wapo sahihi.
Kwa sababu kwangu mimi wako sahihi sana. Yaani ni ngumu muda huu kumreplace Aziz kwa soko la Afrika lilivyo. Inawezekana kwa gharama ya pesa ambayo Yanga anaweza kaitoa, inawezekana ukampata mtu lakini labda inahitaji bilioni 1 vunja mkataba, sijui signing fee sijui milioni mia ngapi, kitu ambacho kinaweza kukuwa ugumu kwenye bajeti yako ya usajili. Kwa kumrudisha Aziz kwangu mimi ni sawa. Kwa sababu ukiacha hiyo, sababu nyingine Aziz ni mtu ambaye mazingira ya soka la Tanzania analifahamu. Misimu mitatu na nusu ambayo aliicheza hapa ni misimu mingi sana. Kitendo cha yeye kuwa MVP, kuwa mfungaji bora wa ligi, maana yake tayari anakuja kwenye eneo ambalo analiweza. Na kingine pia ligi ya Tanzania sio kwamba ni ngumu sana, sio nyepesi, lakini sio ngumu sana. Ipo daraja fulani hivi la katikati, kiasi kwamba ukifanikiwa kuwa kwenye baa fulani ya juu, hata kama ukiondoka unaweza ukarudi na ukafanya vizuri. Tuna mifano, alitoka Chama akaenda Berkane, amerudi tu akaja akawaka, ndio mpaka sasa anaendelea kuwaka. Kuna mtu mwingine anaitwa Saido. Saidi alifanya vizuri sana miaka ya nyuma ligi ya Ufaransa. Amekuja Tanzania, amekuwa top scorer. Ibaki kidogo awe MVP ule msimu ambao anashindana na Fiston Mayele, kwa sababu ligi ya Tanzania ipo kwenye daraja fulani vile katikati la kiushindani. Haifanani labda na ligi ya Misri au ligi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo Aziz akirejea, uwezekano wa kufanya vizuri ni mkubwa zaidi kuliko kufeli. Kwa hiyo in case anarejesha, kwa mimi ni sawa.
Zungumzia kuhusiana na Stephane Aziz Ki, urejeo wake ndani ya kikosi cha Young Africans. Sawa, umesema nafasi ipo. Pengine sasa tumulike wachezaji ambao hawakuwa na msimu mzuri sana ndani ya kikosi cha Young Africans, na kwa wewe unasema kwa standard ilipofikia Young Africans, wachezaji hawa hawapaswi kuendelea na Yanga dirisha kubwa la usajili.
Inawezekana akawa wapo wengi sana, lakini kwa haraka haraka kabla hata sijarudi sana. Buba Jameka tatu.
Kata.
Yani Buba mpaka sasa najiuliza, wakati wanafanya utafiti, yani kwenye zile process za kufanya usajili, mnavyomscout mtu, mnamwangalia profile yake na timu yenu nyinyi mnataka icheze vipi, mahitaji, sijui walizingatia nini kwa Buba, kwa sababu nikimwangalia kuanzia tu uwezo sio daraja la Yanga. Yani angesajili na timu kama TRA hivi ningesema sawa, sababu ni timu fulani huko sawa, lakini kwa mahitaji ya Yanga Come on, nashangaa, yani imenishtua.
JKT huko wapi?
Sikutegemea kabisa. Kwa huyu bila kupepesa macho, huyu akata, anahitaji kuondoka. Mchezaji mwingine ni Lassine Kouma. Ni mchezaji ambaye binafsi nasikitishwa sana ambacho kinatokea. Kwa sababu wakati anakuja nilikuwa nategemea makubwa kutoka kwake. Ni mchezaji ambaye namfahamu hata kabla Yanga hajaonyesha interest ya kutaka kumsajili. Lassine Kouma akiwa Stade Malien misimu miwili iliyopita alikuwa anacheza kama kiungo wa kati namba 8, muda mchache sana namba 10, ila muda mwingi yeye ni 8, na alikuwa na uwezo wa kuchangia nafasi nyingi za kutengenezwa kwenye kombe la shirikisho akicheza kama kiungo wa kati akiwa Stade Malien misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo wakati anakuja Yanga, mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa naamini Yanga wamepata mtu. Lakini kilichotokea imekuwa ni tofauti.
Hata wewe umeshangaa.
Kuna muda naelewa kuadapt mazingira kutoka Mali kuja Tanzania ni tofauti. Ligi kuu ya Mali na ligi ya Tanzania ni tofauti. Yaani sisi tuna ligi nyingi sana kusini mwa jangwa la Sahara, ukiacha Afrika Kusini tumezizidi. Kwa hiyo ukishahama mazingira kutoka ligi nyingine kuja huko, inawezekana pia ukapitia wakati mgumu kwenye kuadapt mazingira. Na kibaya zaidi alikuja wakati ambao timu na yenyewe pia ilikuwa inapitia panda shuka panda shuka. Kwa hiyo haikumpa muda sana wa yeye kuweza kujipanga aweze kuingia kwenye timu. Na imefika wakati msimu unaisha bado hajaweza kujipata. Kwa hiyo naamini hata ikitokea wanampunguza, kwangu mimi itakuwa ni sawa. Si mchezaji mbovu, ni mchezaji mzuri sana ambaye naamini kwa daraja la Yanga angeweza kuwasaidia, lakini imegoma. Kwa hiyo pia akipunguzwa ni sawa. Mchezaji mwingine bwana ni Shadrack Boka.
Shadrack.
Boka tangu amekuja Tanzania, nakumbuka mechi moja tu ambayo kwangu mimi ndo alikuwa na kiwango kizuri na nikaamini kabisa Yanga amepata mtu yani beki wa kushoto kweli kweli wa kazi. Ilikuwa mechi ya Ngao ya Jamii ya finali Yanga na Azam 23-24 kama nitakuwa sawa. Siku ile alifunga kama goli moja hivi, kuna cross moja aliipiga afu Landa Lizuzu akajifunga wa Azam. Siku ile alikuwa ni kiboko vibaya mno. Alikuwa anazuia vizuri, timu ikiwa na mpira akivuka mstari katikati anapiga cross vizuri, lakini baada ya hapo hapana.
Ni uzauza.
Ya, imekuwa maajabu. Amekuwa ni Boka ambaye hata kwenye jukumu mama la kiulinzi kuna michezo mingi mikubwa amekuwa akifanya makosa hata midogo. Kwa mfano mechi ya TP Mazembe ambayo Yanga alishinda bao 3 lakini walitanguliwa. Alikuwa ni moment ilikuwa inamhusu yeye na beki Ibrahim Keita ambaye kwa sasa yupo Esperance. Alitoka naye mbali sana lakini akaja akamkata kwenye box. Nikajiuliza, Boka, kwa uzoefu wako wewe umetoka Kongo umekuja Tanzania, tunaamini wewe kweli ni expert, ni mchezaji mkubwa. Huyu Ibrahim Keita kama uliona huwezi kumzuia kawaida, unahitaji kumfanyia foul ndo mzuie, ungeweza kumpunguza mbali, lakini kaambia pale kwenye box akatoa penalti ambayo ilisaidia TP kupata bao la kwanza. Ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba huyu bwana kuna eneo ambalo haliko sawa. Kama itoshi, mechi ya juzi na KMC, Boka akatoa penalti mbili.
Penalti mbili zilikuwa za wazi.
Yani kuna moja hiyo alikuwa yeye na Eric Mwijage. Naamini kabisa angeweza kufanya kitu bora hata kabla Eric hajaingia kwenye box. Lakini hadi kwenye box akapigwa chenga akasababisha penalti. Japokuwa mwamuzi Saidi Mwape hakuweza kuamua, lakini itakiwa kuwa penalti. Sasa haya ni baadhi ya matukio machache tu ambayo mimi nimeyaona kwa daraja lake la kiuchezaji. Naona na Yanga ni vitu viwili tofauti.
Wakati.
Yani yeye mchezaji fulani vya daraja la kati ambaye hata kuwa chaguo la pili Yanga pia ni ngumu. Yani yule mpeleke labda TRA huko.
Kwa Boka level zake ni JKT Mashujaa.
Huko.
Ndio level zake.
Yani kule kuna kuruhusu ukosee kila siku. Kwa sababu ukiwa anacheza Yanga kwa mahitaji ambayo wako nayo, hiyo room ya kufanya makosa mechi baada ya mechi haipo. Yani leo umetoa penalti labda na KMC. Tumekaa kidogo, mechi inayokuja kila ukivuka mstari katikati utakimbia wewe, ana kasi yule bwana, nakubali kabisa. Ni kwenye kasi bwana umkamati. Lakini umefika kwenye eneo la mwisho ambapo tunaamini sasa inabidi ufanye kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwa timu. Kama utapiga cross, utapiga cutback ambayo itasaidia kutengeneza nafasi. Lakini wewe kila kupiga cross ni mbovu au umetoa mpira nje. Maana yake wewe unatakiwa ucheze timu ambayo haina malengo makubwa. JKT, TRA, japokuwa TRA na yenyewe kuna eneo kama vile wanatoka huku nyuma. Kwa sababu TRA kuna Valentino ambaye mimi naamini Boka akienda TRA kwa Noma pia hawezi kuanza. Kwa hiyo ni mchezaji fulani hivi daraja ya kati ambaye kwa mahitaji ya Yanga kwangu mimi hapana. Ndio maana hivi sasa anacheza kwa sababu tu Mohamed Hussein anaumwa. Yaani Mohamed Hussein akiwa fit kabisa, labda hakuna kitu kingine cha nje ya uwanja kinazungumzwa, hawezi kucheza Boka. Kwa hiyo pia kwa mimi anastahili kuondoka. Mwingine bwana ni Frank Assinki.
Frank Assinki.
Yani yule hapana, hastahili kucheza. Angekuwa ni Mtanzania kwa maana mzao. Sawa. Unajua unavotoka nje ya mipaka kwenda kutafuta mchezaji, maana yake kwenye hiyo nafasi umekosa beki au mchezaji wa eneo husika ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza hapo. Lakini tukiwa tu wa kweli, yani kweli Frank Assinki azidina mabeki wengi Tanzania Wapo wengi sana, yani wengi sana. Kwa mfano kuna beki anaitwa Nasri Kombo, yupo TRA. Kwa wale ambao wameangalia michezo ya TRA msimu huu, Nasri Kombo ni beki mzuri kuliko Asinki. Sasa kuna haja gani ya kutumia gharama kubwa? Unajua mchezaji wa kigeni ni gharama, umlipie vibali si vya kazi, vya TFF, utakuwa pia mshahara ni mkubwa, alafu mchezaji anakuwa ni wa katikati. Tangu amefika Yanga ni mchezaji ambaye kwanza amekuwa ni hayupo active. Unajua defender kuna muda bidi uwe active kwenye matukio. Yaani kuna matukio yanatokea labda mchezaji wa timu inayoshambulia amefanya attempt, aidha imekula nguzo au goalkeeper kasave. Ule mpira wa pili inabidi beki wewe ndio wa kwanza kureact. Ukichelewa tu akitangulia mshambuliaji tayari mshaumia. Sasa ukimwangalia bwana Frank Assinki hayupo active kwenye matukio mengi. Yaani anasubiri mpaka mshambuliaji afanye, yeye ndo aje kureact. Hiyo ni mbaya, kuna muda inakupelekea ufanye foul ambazo zinaweza kufanya upate kadi nyekundu au iweke timu matatani. Kwa mfano, kuna mechi ya Yanga na TRA ya Arusha. Mwishoni kuna attempt moja alifanya Kasim Mogoya, lakini goalkeeper Djigui Diarra alifanya save. Ulikuwa ni mpira mrefu umepigwa. Sasa kwenye harakati za kuwania Kasim Mgoya ndo akawa kwanza. Yaani Asinki alikuwa amesimama kwanza. Anasubiri Kasim Mgoya aruke mpira aukose, afu yeye ndo areact. Defender hatakiwi kufanya hivyo. Yaani ndio ndio huyo wa kwanza kupata ule mpira. Baada ya kufanya hivyo, Kasim Mgoya akapita na ule mpira, alifanikiwa kwenda kufanya attempt, japokuwa Diarra ka step up akafanya save, Yanga ikawa salama. Lakini kosa ambalo linaonyesha kabisa huyu ni defender katikati. Kwa sababu kama unafanya makosa kama hayo kwenye ligi ya Tanzania, vipi hapa wakija Ahli, wakija Esperance, ligi ya mabingwa hiyo sasa, ikaja Mamelodi, itakuwaje? Kwa hiyo na yeye pia naamini anatakiwa kuondoka. Mtu mwingine ambaye anatakiwa kupisha nimemtaja Boka,
Boka, Asinki, Buba, Kouma.
Asinki, Buba na Lassine Kouma, wanne. Hao wanatosha.
Wanatosha. Kwa kigumizi.
Binafsi nimalizie mmoja, Mohamed Damaro Kamara, daraja lake pia sio la kucheza Yanga.
Wanatosha. Kwako?
Mohamed Damaro Kamara kwa daraja lake hafai kuchezea Yanga, apunguzwe.
Wamkate. Yanga wampunguze. Tunasema kiungo mkata kuni.
Kuna muda unahitaji viungo wagumu kwenye timu, lakini unahitaji kuwa tough, sio rough. Damaro anacheza rough.
Damaro acheze mpira
Yaani Damaro hayupo tough, zile ni rough. Unajua tuna mifano ya wachezaji wengi sana ambao ni wagumu, yani yeye akienda kupoka mipira anakuta anapiga sana, lakini kuna namna ya kuchapa. Yani tuna mifano ya wachezaji wengi ambao wanachapa, lakini Damaro kuna muda anakurukia kama vile mnacheza yani kama karate vile.
kama kale.
Kuna tukio moja ya mechi ya Azam na Azam na Yanga, nusu finali ya Muungano, alimrukia Idinado, kajua sasa huu mpira au imekuwa karate hizi. Kwa hiyo kwa matukio kama hayo kwangu mimi si sawa. Nasikia kuna hoja zinasema kwamba nafasi anaocheza si imeenda imerudi, ni hoja za msingi sawa, lakini kuna baadhi ya fouls ambazo Mohamed Damaro Kamara anazifanya ni foul ambazo hazihusiani na yeye kucheza nafasi husika, ni foul ambazo hazina ulazima. Yaani unakuta kuna muda kapokwa mpira au kapitwa na mshambuliaji wa timu, lakini ukiangalia eneo ambalo yupo katikati ya uwanja, nusu ya mpinzani, kiasi kwamba akiacha lile tukio lipite, yule mchezaji haendi kuwa na athari kwenye timu. Yani bado kuna madefender wengi ambao wanaweza kumzuia, lakini unakuta anamrukia, hakuna sababu ya msingi, na amekuwa akifanya mfululizo na kuthibitisha hili. Mechi nyingi ambazo Damaro anaanza achukui muda mwingi kadi ya njano na amalizi mechi, anatolewa. Kwa nini? Kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani, inawezekana hata benchi la ufundi wanafikiria huyo muda wote analizua huyo, tunaenda kucheza pungufu. Kwa hiyo naye nikimwangalia, nadhani kile kiwango cha Singida kilikuwa ni kizuri kutokana na daraja, hadhi ya timu ndio ambayo inamfaa.
Sawa, umezungumza hapo kwa usawa sana Nsajigwa Senior. Tumalize na wekundu wa Msimbazi Simba, namna kikosi unavyokiona hivi sasa kinavyocheza, wakina Anicet Oura wameongezeka kikosini, wakina Libasa Gwe. Kwanza yapo majina ya wazao ambao yanahusishwa. Natumai unayasikia. Ni majina sahihi kujiunga na Simba?
Majina yao nimeyasikia mpaka sasa majina matatu. Nimemsikia Nathaniel Chilambo anahusishwa, lakini pia Ramadhani Salum Ramadhani, wengi mnafahamu kama Chobwedo. Lakini pia nimemsikia Calvin Nation. Kwenye hao watatu, wawili kwangu mimi ni sawa, wanaweza wakawa ni msaada kwa Simba, kwa maana Nathaniel Chilambo pamoja na Calvin Nation. Lakini huyu mmoja Ramadhani Salum Ramadhani Chobwedo, kwangu mimi hapana, sioni kama anaweza kama msaada kwa Simba.
Chobwe. Fine.
Nianze na kwa nini Chobwedo au hawa wawili?
Hawa wawili ni sahihi.
Hawa wawili kwa nini sahihi? Chilambo fullback ya kulia. Kuna muda pia anacheza kushoto, lakini sana ni upande wa kulia. Ni misimu kama 8 hivi Simba alimpata mchezaji mmoja tu ambaye aliweza kucompete number, compete nafasi na Shomari Kapombe, na huyo ni Israel Patrick Mwenda. Yaani Mwenda alifanikiwa kabisa kumpa challenge Kapombe. Paka kuna muda tulikuwa tunasikia kuna ugomvi unaendelea. Kwa sababu huo bora anao. Lakini hawa waliosalia wengi wameshindwa. Alikuja kina Kulibari hapa, saizi yupo Duchu. Duchu ambaye kuna muda ukimwangalia ni kama amelizika kukaa benchi, yani yeye anapewa nafasi, huoni kitu extra kwamba huyu mtu kweli nafasi anaitaka. Kwa hiyo kumuongeza Chilambo naamini anaweza kuofa kitu, kwa sababu kwa misimu ambayo amecheza Azam hajakuwa chaguo la kwanza, kwa sababu kuna Lusajo Mwaikenda. Lusajo ambaye naamini hata akija Simba anaweza akamweka benchi Shomari Kapombe. Yaani Lusajo ni exceptional. Kwa hiyo kitendo cha Chilambo kuwa chaguo la pili mbele ya Lusajo ushangai. Lakini akija Simba ana uwezo kabisa kupambania namba na Shomari Kapombe. Kelvin Nashon hivi sasa kikosi cha Simba viungo wakabaji. Kiidadi wanaonekana kama wako wawili kama sio watatu. Yaani Yusuf, lakini pia Daudi Semfuko. Ilipokuwa Semfuko kuna muda pia anacheza kama kiungo wa kati kwa maana central midfield, lakini pia yupo Nabi Kamara. Lakini hawa ambaye anatumika mara kwa mara ni Yusuf Kagoma. Kila mechi Kagoma yuko uwanjani. Maana yake ni kwamba Simba wanahitaji wa mtu. Kelvin Nashon nimemfuatilia msimu huu akiwa Pamba. Miongoni mwa misimu bora Kelvin Nashon ni msimu huu. Ukitaka upange listi ya wachezaji ambao msimu huu wameshinda tuzo nyingi za mchezaji bora wa mechi, Kelvin Nashon yupo. Hazipungui 4 ambazo ameshinda akicheza makiungo wakati. Moja ya kitu ambacho Kelvin Nashon amekiboresha, Nashon na yeye pia alikuwa na sifa kwamba anachapa sana, yani yule ukichelea tu anapiga sana. Lakini msimu huu kaboresha sana hicho kitu. Yaani ni kitu cha kawaida, mechi inaisha, Kelvin Nashon hana kadi ya njano wala hajafanya faulu yoyote ya hatari. Kitu ambacho huko nyuma kilikuwa hakipo. Kwa nini amekiboresha? Kwanza amepata mwalimu mzuri Francis Baraza. Miongoni mwa walimu bora ni Francis. Francis ametengeza Pamba ambayo inaweza ikawa ina umiliki mzuri wa mpira. Yaani wakati wewe Nashon unafanya majukumu yake ya kiulinzi, lakini pembeni una watu wengine ambao wanaweza wakifanya timu iwe salama wakati inamiliki mpira. Kwa hiyo unajikuta Kelvin Nashon huhusiki sana na masuala ya kufanya timu itembee kwa pasi. Unafanya jukumu lako la ulinzi, then vitu vingine anafanya wachezaji wengine. Akija Simba atakutana pia na walimu wazuri. Lakini pia akija Simba inawezekana pia akutana na wachezaji wengine wazuri ambao wanaweza akampunguzia majukumu ya kuifanya timu au ya kuichezesha timu kutoka chini, kwa sababu yeye sio uimara wake. Hii itamfanya sasa aoneshe ubora wake wa kupaka mipira, kuilinda back four, then majukumu mengine haya ya kuchezesha timu unamwachia mtu mwingine. Kwa huyu akija, naamini atakuwa ni mtu ambaye anaweza akapambania namba na Yusuf Kagoma. Na kwa nini ni hivyo? Inawezekana Simba akitaka waende nje pia wakakosa mtu ambaye anaweza akaja akapambana na Yusuf Kagoma. Si umemleta Nabi Kamara? Kwa walimu wote ukiacha Pantev, Nabi Kamara ameshindwa kupambania namba na Yusuf Kagoma. Alikuja Augustine Okejepha msimu uliopita. Augustine anatoka ligi kuu ya Nigeria, Rivers kule akiwa MVP, lakini ameshindwa kupambania namba dhidi ya Kagoma. Maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa akatumia hela nyingi kwenda nje, lakini kumbe kuna material hapa ndani ambazo zikatoa kitu bora zaidi. Kwa hiyo Nashon sawa. Chobwedo sasa, kwa nini kwangu mimi na mimi sio sawa? Hadi muda huu tunazungumza, mkamate shabiki yoyote wa kawaida tu wa mpira, mtajie Chobwedo, atamsifia sana. Lakini unajua atasifia nini? Anapiga chenga huyo. Anataka kukimbiza, atakurudisha. Hawezi akwambia namna gani ambavyo Chobwedo anachangia magoli ya kutosha TRA, aidha kwa kutengeneza nafasi au kwa kufunga mwenyewe. Ni mchezaji ambaye amekuwa ana uwezo mzuri sana wa kupunguza mabeki, atakupiga chenga, atakupeleka huku, lakini hana zao la mwisho zuri, na ndio maana mpaka muda huu amefunga mabao 3 na assist 2, mchango wa mabao 5, lakini kila mechi ya TRA yupo kwenye kikosi. Maana yake huyu mchezaji uwezo wake wa kuproduce magoli ni mdogo. Sasa hii ni shida ambayo wachezaji wengi sana wa Kitanzania wapo nayo. Yaani wachezaji ambao wanacheza idara ya ushambuliaji, kuanzia viungo washambuliaji na washambuliaji, Tanzania ni shida. Yaani unakuta mtu ana talent kubwa, atapiga sana chenga, lakini zao la mwisho, tengeneza nafasi, funga, ni shida. Kuna mtu anaitwa Zabona Mayombe, yuko Pamba. Zabona very skillful. Chenga hizi atakupiga sana, atakupeleka huko. Zao la mwisho sasa kaangalie numbers. Katengeneza nafasi ngapi?
Kafunga magoli mangapi? Unakuta sifuri. Ndio shida ambayo Chobwedo ipo nayo. Ukimleta Simba hivi sasa, Simba wanahitaji watu ambao watakuja kuongeza idadi ya hizo magoli. Yaani Simba hivi sasa hahitaji mtu ambaye anakuja kufurahisha jukwaa. Anahitaji mtu ambaye atakuwa na impact. Yaani Chobwedo, wewe ukiwa na mpira unajua kabisa utatengeneza nafasi au utaisaidia timu ya accelerate kiuchezaji. Hicho kitu kwa Chobwedo mimi sikioni. Kuna watu wanasema labda akija Simba atakutana na mwalimu mzuri sio na nini. TRA kuna mwalimu mzuri. Yaani kufundishwa na Etienne Ndayiragije, ujue kwenye ligi ya Tanzania ukitaka uangalie CV profile, mwalimu wa TRA Etienne ni miongoni mwa mwalimu wa daraja la juu. Ameshinda ubingwa wa ligi ya Kenya. Kafundisha timu ya taifa ya Tanzania. Kafundisha timu ya taifa ya Burundi. Si mwalimu wa kawaida. Kafundisha wachezaji wengi wakubwa. Kwa huyu pia Chobwedo hivi sasa anafundishwa na mwalimu mzuri, lakini bado hajaonekana kuwa ni mchezaji ambaye anabadilika. Na kingine, akishakuja Simba saizi anapewa uhuru TRA. Yaani fanya unachotaka wewe, lakini akishakuja Simba, kwa ukubwa wa Simba na walimu waliopo, kuna baadhi ya vitu atakupa limit. Bwana Chobwedo ukiwa na mpira gusa mara moja mara pili toa pasi. Sasa hii hataki, anataka apate eneo kubwa, mpige chenga beki afanye hivi, vitu kama hivyo vitamfanya asionyeshe ubora wake. Kwa hiyo huyu binafsi ninasubiri nione, lakini siamini kama atakuwa na kitu cha ziada sana kwa Simba. Kwa yeye binafsi ikitokea anapata ila kuja Simba, namshauri aje. Ni maisha yake, atapiga pesa, maisha mengine yataendelea. Lakini kwa Simba sioni kama atakuwa na msaada. Yes.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana Nsajigwa. Tuzungumzie Simba hivi sasa. Endapo akiboresha maingizo ambayo atakuwa ni sahihi, pengine tunaweza tukaishuhudia Simba hatari zaidi.
Moja ya shida kubwa ya timu nyingi Tanzania, timu nyingi barani Afrika ambazo zinakuwa zinatafuta prime, yani walikuwa na daraja fulani zuri lakini wakadondoka kwenye harakati za kujijenga upya wawe na timu imara, huwa wanatumia muda mrefu kwa sababu kwenye kila dirisha la usajili wanatamani kusajili kila mtu. Yaani unaona Simba si wako hivi. Kwa mfano nikupe mfano msimu wa pita. Wakati msimu unamalizika, watu wengi kitaalamu tulikuwa tunaamini hii Simba haihitaji wachezaji wengi. Lakini vuta picha kwenye dirisha kubwa la usajili wachezaji zaidi ya 10. Sasa ukajiuliza hii timu 10 unaenda kutengeneza timu mpya. Wakati tayari ulikuwa na msingi, ulikuwa unaamini hapa unaweza kuongeza labda mshambuliaji kwa sababu inaonekana wana shida ya mshambuliaji. Wanafunga ndio lakini wanakosa sana. Labda inawezekana ikaongeza kiungo mwingine mbunifu kwenye zoni ya 14 kwa maana inside 10. Lakini wakashangaa kundi kubwa la wachezaji na wengine pia wakaondoka, ukawa mradi mpya. Imewapa tabu mpaka dirisha dogo mmoja kujipata. Kwa timu yao ilivyo hivi sasa, mimi nikiangalia inahitaji maboresho machache sana kujipata. Lakini unaweza kukuta dirisha kubwa wakapigwa panga wachezaji 10, wakaja 10. Maana yake unaenda kuanza upya tena, ndio shida ambayo ipo. Lakini endapo wakituliza kichwa, wanahitaji wachezaji ambao hawazidi watano, watakuwa na timu fulani ambayo inaweza ikashindana. Wachezaji hawa kwa maeneo wanahitaji goalkeeper. Binafsi Mahamadu Tanja, Jibrila Kasari nimemtazama vya kutosha, astahili kuwa goalkeeper namba 1 ya Simba. Yaani kuna baadhi ya makosa ambayo amekuwa akiyafanya mfululizo. Na moja ya shida yake kubwa, ujue goalkeeper kuna vitu ni misingi tu. Yaani kuna attempt ikifanyika unajua kabisa huu mpira ni wa kuupa ngazi, huu mpira ni wa kudaka. Lakini kuna muda anafika Jibril hajui huu mpira inabidi ni upunch au ni udake. Yaani kuna muda analazimisha mpira ambao unaona kabisa huu hawezi akaudaka, inabidi aupe ngazi au aupunch uende mbali, anataka kuudaka. Alifanya kosa mechi dhidi ya Pamba, akafunga na James Mashinga. Alifanya kosa kamili mechi dhidi ya Azam, japokuwa hakufungwa, ilikuwa ni foul ambayo ilipigwa na Himid Mao. Sasa makosa kama haya kwenye ligi tu ya Tanzania, kwa hayo malengo ya Simba ya kufika nusu finali, ukiyafanya huko utakuwa unaadhibiwa kila siku. Kwa hiyo mimi Simba wanahitaji golikipa mwingine, sijui kama itakuwa ni Kamara au Samuel Nwabali alikuwa anazungumza, sijui kama ni huyo au kama ni Ulipo Azam huyo Issa Fofana ambaye pia anaonekana anataka kuondoka, kama ni huyo sawa. Lakini eneo lingine ambalo pia wanahitaji kupata mtu ni eneo la mshambuliaji. Wanaye Selemani Mwalimu, mshambuliaji mzuri sana ambaye kwa wazaa kwangu mimi anafanya vizuri licha ya kelele zote, lakini hatoshi kuwa peke yake. Anahitaji kuongezewe mtu, yani lazima kuwe na msaada. Sele hayupo, mwingine pia anacheza nani? Sele hayupo kwenye mechi nzuri, nani mwingine? Walimsajili Baraka Mwangosi dirisha dogo ambaye hata siku hizi hata benchi haonekani. Kwa hiyo Simba wanahitaji pia kuongeza mshambuliaji mwingine, angalau mmoja ambaye ataifanya Simba iwe salama. Yaani mwalimu atakuwa tu anaamua kutokana na mechi hii na mpango kazi huu nitaenda na Sele, kutokana na mechi hii na plani hii nitaenda labda na mshambuliaji mwingine. Hivi sasa kuna muda mwalimu anaanza na false nine. Kuna muda Mpanzu, kuna muda Ruemba, Kuna muda Anseura. Siamini kama Steve Barker anapenda, lakini kwa sababu kuna muda yeye anakosa machaguo. Kwa hiyo pia wanahitaji kuongeza mshambuliaji, lakini pia kiungo wa kati ambapo hapo ndo anatajwa Nation. Ikitokea anampata saa na maeneo ya pembeni mawinga. Sasa upande wa kulia. Naona winga mmoja tu Libasse Gueye. Yule bwana mdogo Kibaira bado anahitaji muda sana ili kuwa sawa. Kwa hiyo anahitaji pia kuongeza kiungo mwingine mshambuliaji ambaye atatokea upande wa kulia ambaye anaweza akampa changamoto Libasse Gueye. Kuna muda Libasse Gueye alikuwa ametuna hivi kidogo mabega, anajiona yeye ndo yeye. Yani kuna maeneo fulani hivi atakiwa aachie mpira pasio zake, analazimisha afunge yeye. Ni kwa sababu gani? Alikuwa akiangalia na benchi au ni mtu ambaye anaweza kumpa changamoto? Lakini in case wanapata mtu mwingine wa kumpa changamoto, naamini watakuwa na timu imara.
Bwana Nsajigwa, mimi nikushukuru sana ndugu yangu, natumai tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Next time tutakuja kuyamulika ndugu yangu.
Asante.